Kwa hivyo kwa kifupi, mmesikia habari. Habari ni kwamba uchaguzi wa kesho kutwa, ni kesho, wiki ijayo, umesababishwa na wizi wa kura zenu. Aliyeibiwa sio Stanley peke yake, ni nyinyi, nia zenu, azma yenu, mafikira yenu mema, mkaibiwa. Kwa hivyo ni wakati wa kuregesha heshima, lakini mkiibiwa mara ya pili, hiyo itakuwa mambo ya ajabu. Na tumeulizwa tuhakikishe kwamba hamtaibiwa. Mko tayari kulinda kura? Mko tayari? Niwaonyeshe njia ya kulinda. Vijana mpo? Nyinyi mtatoka saa ngapi kuja kupiga kura? Hata saa ngapi? Saa 10. Mmechelewa, kura itaibiwa. Nyinyi mweze nzokolo ngoko ya azia ya mbe, mufike hapa. Vijana mfike, muhakikishe masanduku ikiingia, hiyo masanduku kwanza unaangalia yule returning officer, na muwe na munisikilize. Na wewe Mheshimiwa Kenga, hakikisha wale maagent wako ni vijana Gen Z ikiwezekana, ambao hawezi kuibiwa, hawezi kuongwa, because hawa jamaa wamepatwa na tumbo joto, wanajaribu kila, unasikia sasa hata wazee wa vijiji wanatafutwa, wanapatiwa 100,000 wafanye lolote lile, lakini Kenya yote inaangazia macho yake hapa. Nyinyi watu wa Marereni, watu wa Magarini, mjue kwamba Kenya inawategemeeni nyinyi, kwa sababu mkiibiwa mara ya pili wataanza kusema hata William Ruto ataiba. Na tunajua yeye ako na ujasiri wa wizi wa kila kitu, mashamba, kura, anaanza na kura. Aliibia mimi na Raila mara mbili 2013. Tukaenda mpaka kwa mahakama, hatukufanikiwa kama Stanley Kenga. Tukaenda mpaka mahakama kuu, tukaambiwa, hata nilienda na beba makaratasi na wheelbarrow ile ya Ruto. Makaratasi ukiangalia ile ilipeleka kule kwa Supreme Court, wheelbarrow ile ya Ruto, ushahidi mkubwa. Lakini mahakama ikasema we don't have time, wakatuibia. 2017 mimi na Raila tena wakatuibia tena. Kwa hivyo nyinyi watu wa hapa lazima muokoe Kenya nzima. Mkikataa kuibiwa mtakuwa mmeokoa Kenya nzima. Tukaibiwa tena, tukaenda kwa mahakama, mahakama ikakubaliana na sisi turudi kura zirejeshewe, zirudi. Lakini tukaangalia uwanja huko laini kama huwa Marereni, tukasema hakuna haja. 2022 nikamwambia Raila, sasa kwa sababu wao watu wamezoea, ngoja mimi nirudi nyuma tuchukue mtu wa Mlima. Kachukua Martha Karua. Nikamwambia mimi nitawasukuma. Jameni, nimechoka kujaribu kuweka Raila president wa Kenya, limekuwa jambo kubwa. Kisha Raila amelala. Amelala na wizi wa kura zake kwa mafikira yake na damu yake. Na hao hao waliokuwa wanamuibia wanaenda kwa mazishi yake na kujigamba wao ni mtu yao. Wanamtunuku hata heshima ile kubwa sana ya Chief of the Golden Heart. Unapatia Raila Chief of Golden Heart na hako pale futi 6. Hiyo ni aibu ama si aibu? Ni madharau si madharau? Kwa hivyo watu wa Kenya wako na sababu moja sana. Na ndio sisi jana na leo tukasema lazima Mungu atujalie tuje tuangalieni, tuzungumze, tuamue hata wakileta pesa ngapi. Kwanza mkule hizo pesa, kwa sababu ni zenu. Ni zenu zile wanachukua ushuru wote. Ndugu yangu Eugene anauliza Ruto ataweka pesa mfuko, lakini hakuwaeleza ni mfuko gani. Kumbe ni mfuko yake mwenyewe. Anakusanya ushuru kila mahali, anauza makampuni ya nchi ya umma yote kila mahali, kila kuchao. Na sisi tunasema ule wakati umesalia, kama ni mwekezaji kutoka nje ya Kenya hii ambaye ananunua mali ya umma akiuziwa na Ruto, Ajue tukichukua mamlaka tutatupilia mbali makubaliano hayo, turegeshe mali ya umma kwa wananchi wa Kenya. Kwa hivyo wasidhubutu, wasidhubutu, itakuwa ni kazi bure. Na kwa hivyo hata leo walimu wa Kenya wengi anasema, oh, nimeajiri walimu zaidi ya 700,000, lakini 20,000 ya hawa ni intern, watoto ambao nao wamemaliza mwaka moja, badala wakamilishwe wapatiwe permanent and pensionable terms. Ruto anakataa, anataka waende nyumbani. Tunawaambia hapa kutoka Marereni, kwanza hawa ni watoto wa Kenya, 20,000 interns, mara moja wapatiwe barua za kuhakikisha kwamba they are permanent and pensionable. Alafu tusonge mbele, wakishindwa tutaajiri watoto wetu. Tuna njia nzuri kabisa ya kuhakikisha mipangilio yetu ya serikali ijayo itakuwa ni ya kunufaisha watu wa Magarini, watu wa Kenya nzima. Hakutakuwa na ulaghai. Wakenya wamechoka na ulaghai. Ndio watoto wetu mwaka jana wakaenda kwa maandamano wakauawa. Rais Ruto anasema wapigwe risasi miguu. Hebu niambie, dunia nzima, umewahi kusikia kiongozi akisema watoto wake wapigwe risasi miguu? Mmoja akapigwa kutoka Machakos, wa kwanza kuangushwa na risasi ya serikali ya Ruto, Rex Masai, alipigwa risasi mguu akafa. Wengine zaidi 70 wakafa. Mwaka 23 wengine 75 walikufa. Yaani hawa ni watu wanaamini kuua watu ni kama tu kazi rahisi zaidi. Kwa hivyo lazima tuwakomeshe na tukomeshe kutoka hapa. Ishara itakayotoka Magarini Alhamisi ijayo iwe ni ishara ya ukombozi wa nchi. Mko tayari kukomboa nchi yenu? Mko tayari kukomboa nchi? Hii haitakuwa kura ya kawaida. Hii haiwezi kuwa ya kawaida, ni ya kukomboa nchi. Ukikubali kuibiwa mara ya pili, hata wewe unaonekana utakuwa mtu wa kuibiwa ibiwa tu. Umeona vijana wamekuja hapa, viongozi wamekuja, tumekuwa na msiuziwe uoga. Yaani my chief, I want to thank retired senior chief na wale wengine wazee wa vijiji, msiogope hawa watu. Kenya nzima imewawacha. Ruto alikuwa tu akidhani ati Wajaluo watampigia kura. Wajaluo ni werevu zaidi, wamejua wewe unaibia baba mara mbili, alafu unakuja kumzindikiza hapa na kusema unaweza kumrithi. Haiwezekani. Hiyo tu ndiye peke yake. Hata kwa Kalenjin upande wa Baringo, kama angekubali Senator Gideon Moi apeleke makaratasi, mtu wa UDA angekuwa ameshindwa next week. Ndio sababu akajaribu kumharibia sifa Gideon Moi. Hata sasa watu wanalia, watu wa Baringo, watu wa Kericho. Kwanza Kericho walikuwa mstari wa mbele kufanya maandamano. Jamaa hata kwao ameachiliwa kwa sababu watu wa Kalenjin hawataki kuonekana mtu anawaharibia sifa. Akiiba anachukua hiyo pesa, anachukua peke yake. Kwa hivyo watu wanasema hatutaki maneno. Kwa hivyo naomba tu tusikilizane, tushikamane, tuanze hii safari pamoja Alhamisi ijayo ya kukomboa Magarini. Mkikomboa Magarini, Kenya nzima itakuwa wazi. Wangapi wako tayari? Ngoja basi tuweke ile drone. Iko wapi hiyo drone? Nataka ipeleke, tuongee na Ruto directly mahali yuko. Uko nayo drone yako? Iko wapi hiyo drone? Kama hakuna tuambie. Nikisema harambee, iko hiyo? Harambee one time. Harambee. Harambee. Tuelekeze hata kama hakuna drone kwa yule mtu. Harambee. Wewe Ruto. Wewe Ruto. Wewe Kasongo. Wewe Kasongo. Amepata habari. Kwa hivyo mambo yataanza hapa, na Mungu awe nanyi, awape ujasiri, awape ushindi, na sisi tutakuwa pamoja nanyi. Asanteni sana.